Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Mama Dangote pamoja na Zuchu. Mama Dangote pamoja na Zuchu. Hivi unajua kwamba mpaka leo Mama Dangote hajafanya chochote kuhusiana na albamu ya Zuchu na wala kuposti chochote kuhusiana na party mbalimbali ambazo Zuchu anakuwa anazifanya tena akiwa na Diamond Platnumz. Yaani mpaka leo tunavyozungumza Mama Dangote yupo kimya. Hajafanya chochote kuhusiana na mwanadada Zuchu. Hii kidogo inashangaza jamani, kuona kwamba mama mkwe yupo kimya, hataki kuongea lolote chochote kuhusiana na mwanadada Zuchu. Hii kidogo inashangaza sana. Na hapa bwana Mama Dangote ameposti picha yake tu akiwa anasikiliza ngoma ya Street Love ya kwake Diamond Platnumz, ya kwake YG featuring Diamond Platnumz. Unaona bwana, alafu ametulia kinyamwezi kabisa. Akasema pia kwamba Uncle Shamta akaja akasema unyamwezi fulani hivi. Kwa sababu kwamba weekend ndio hii sasa, njooni kwangu niwafurahishe kwenye Insta story. Akasema pia kwamba ila hilo pozi ni hatari sana mama. Kwa sababu kwamba Mama Dangote bi mkubwa, kwa nini umsapoti Zuchu? Watu wanamuuliza bwana hapa kwenye comment kwamba Mama Dangote bi mkubwa, kwa nini umsapoti Zuchu? Zuchu bwana na yeye naona acheki na wowote. Na yeye yuko busy bwana, amemng'ang'ania kweli kweli mtoto wao. Hata kama hawamsapoti watamsapoti huko huko mbele ya safari. Amemng'ang'ania kweli kweli mtoto wao mpaka watu wanahisi kwamba labda Zuchu kamroga Diamond Platnumz, lakini hata hajamroga bali ni mapenzi. Diamond Platnumz siku moja bwana ana comment sehemu anasema jamani, mauno ya Zuchu ndo amemfanya mpaka akaganda pale. Mama Dangote ila bi mkubwa amepoa. Akasema pia kwamba mama, I love you so much. Huyu akaja akasema kwamba mama mposti Zuchu bwana hata mara moja. Mama cheki na wowote analinda wake moyo. Wengine viroboti hawezi kumfollow. Wivu. Wivu mama wivu. Mama ana wivu au? Haya bwana. Nitawapeleka kwenye comment mbalimbali kwa Zuchu tuweze kuona watu wanasema nini kuhusiana na albamu ya kwake Zuchu. Kama huyu hapa anasema kwamba sweet album. Huyu akaja akasema kwamba Zuchu, thank you for making your fans proud. Oh my God. This album breaking records. Anasema kwamba with this one, congratulations love Zuchu to the world. I love you so much Zuchu. Huyu hapa akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Huyu akaja akasema kwamba I'm so proud of her. Huyu hasa pia kwamba thank you Zuchu, kwa sababu kwamba Zuchu to the nation. Akasema pia kwamba she didn't disappoint us. Huyu akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba now this is what we call an album. Lava Lava amekupa a super classic everlasting rumba. Sheri anasema huu kwenye baa zote sijui utauzuliwa kwamba sijui utazuiliwa na nani kwa kweli. Plus kwenye classic events zote anasema utavuruga sana masikioni kwa watu. Anasema with the voice amechapa singeli moja itakayosumbua sana Uswazi mwaka 2025 yote hujanizidi. Anasema the one with Yemi Alade, Lollipop International Music na hizo ndio Yemi Beats. Anasema the one with Spyro anasema is a masterpiece na umempatia sana, maana zile ndo beats zake kabisa. Till I die, naomba kwa leo niishie pale, niishie hapa, then kesho nitamalizia kusikiliza zote plus my viewers. Kwamba plus kutoa my reviews, okay. Sasa kwamba this is a Grammy worth album. Sasa kwamba she killed it. Anasema the waiting was worth. Yakasema pia kwamba nalia juu Zuchu amenishangaza sana, yani with different melodies. Yakasema pia kwamba okay my Zuchu, I lack words. Anasema this album is everything. Anasema thank you Zuchu for blessing us with such a masterpiece of work. Yakasema pia kwamba this album is fire. Yasa kwamba great work Zuchu, it was worth the wait. Anasema keep winning mama. Kwa sababu kwamba Tinini my favorite hadi nimeshare kwa mpenzi wangu. Anasema nikadedicate kwake dadeki. Sasa kwamba Lollipop featuring Yemi Alade, I have listened it. Anasema 10 times so far. Sherie featuring Lava Lava Makonzi ndo siseme thank you Queen. Alhamdulillah, peace and money. Anasema we love you Queen. Kwa sababu kwamba yani Lalabi anasema the album is unbelievable. Kwa sababu kwamba Zuchu anasema kwamba you outdid yourself. Anasema this album is masterpiece and I can't choose my favorite cause all of them are fire. Sasa pia kwamba let's go mama. Anasema you did a great job Queen. Anasema your voice is amazing. Mwizi, Lollipop, Tinini, Makonzi are my favorite. Kwa sababu kwamba I was on your live on TikTok just now. Anasema you finished it. Anasema kwamba I love you, I love you so hard working. My favorite song on the album include Wale Wale, Antena, Mechoka, Love from Nigeria. Kwa sababu kwamba let's stream please, the album is hot. Kwa sababu kwamba who are you girl? Yakasema pia kwamba anasemaje? Anasema hii ndo album sasa, ila Rayvanny ni mkusanyiko wa nyimbo zilizowekwa pamoja. Kwa sababu kwamba album of the decade as far as Tanzania is concerned. Kwa sababu kwamba nani jana alikuwa live TikTok na Zuchu jamani, tujuane hapa. Huyu akaja akasema pia kwamba love you Zuchu, good people gang, let's stream and make it to be international. Kwa sababu kwamba the album is fires you. Kwa sababu kwamba hatimaye tumeipata album bora ya mwaka. Kama unaumia na Zuchu, chana chupi yako halafu shona tena, makasiriko yatapungua. Kwa sababu kwamba I thought it would probably be certain songs that are strongest, but the act of listening to one, I found myself listening to all of them. And to be honest, you are the queen of Bongo Flava. Track number 6, 8, 2, 7, 8, 9, kwamba track number 6, 9, 2, 7, 8 and 3 are my favorite.